Yo, welcome to my YouTube channel. Kuna kuwa na kautamu fulani, yani kuna kuanga na utamu fulani wakati unaona mwanamke amevaa nguo, lakini ukiangalia pale mazee, unaona ile kuma iko na mashavu ingine mwa imenona bwana. Ukicheki hivi unasema oh la la, this is the kind of the pussy that I need. Ah, hii pussy nikiingia, unasikia tu tamu mazee. Kuna zile kei zenye ukiziona mazee unasikia tu kuni imeinuka mazee, uko kwa barabara lakini unashtuka tu, ish, kuni imeinuka bana, inakutia aibu, lakini uzuri wenyewe unakuwa umevaa kitu ambayo imeshikilia, imeweza kuzuia. Lakini wanaume msizoee kuvaa tight underwear, sababu pia ukivaa tight underwear sana unafanya kuni inakuwa ndogo. Unaweza pata pia prostate cancer. So mazee, yani kuna wale wanawake wako na kei zingine ziko na lips zingine kubwa, ziko na lips ambazo ai mazee, huwa zinakuwa ziko tamu. Mimi ninapenda kei kama hizo. Ah, sasa huwa zinakuwa ziko tu tamu mazee. Karibu ndani ya channel yangu mazee, karibu ndani. Jairus Robert is my YouTube channel name. Kama hauja subscribe ama kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel hii yangu, mazee nakuomba uweze kusubscribe. Ndio tuwe tuko pamoja kila wakati nina upload new video unakuwa notified, na hiyo itafanyika wakati umefinya hiyo notification bell. So leo nataka kuzungumza kuhusu utamu wa kei yenye iko na mashavu manono, mashavu manono, makubwa. Mazee huwa inakuwa tu iko tamu. So jambo la kwanza, huwa inaongeza nyege. Mazee ni vile tu ile nimesema mara ya kwanza, nikiangalia hivi nasikia kuni imesimama, ninasikia tu yani niko na nyege, kuni imesimama hivi, nikiona hivi huwa inanizengua, ninasikia mwili inachemka. Nasema nataka kuingia ndani ya hiyo kitu, nataka Hiyo ni jambo la kwanza, huwa inaongeza nyege, inakufanya una feel tu Alafu you can imagine sahii ametoa nguo, Yaani ametoa nguo, unamwangalia tu. Mazee huwa inanifanya ninasikia tu hii kuni inainuka tu. Unatamani kitu tu, yani automatically, yani hujaguswa lakini unaona tu hii kei, mazee yale mashavu. Inakufanya, inanifanya tu inazenguka, inanifanya kuni inainuka, yani bila kuguswa nishachemka. Jambo la pili, huwa inaongeza joto kwa K. Unaona, inaongeza joto pale kwa K. So wakati mimi kama msee naingiza hivi kuni, ninasikia ile kitu iko na joto ya hali ya juu, iko na joto ingine tamu sana yenye nikiingiza hivi nasikia alafu ikue iko wet. We. Alafu ikue iko wet, yale mashavu yani naingiza hivi, nikichomoa hivi nasikia inakuwa iko tu tamu mbaya sana, inakuwa iko tu ile design yenye ukiingia hivi ukichomoa, mambo inakuwa tu iko tamu mazee, iko tamu design nyingine. Yee. Inakuwa tu iko tamu mazee. Sikiza hapa, ke yenye iko na shavu tamu. Hiyo kitu ni tamu bana. Bro, kama hujawahi pata K ambayo iko na shavu nono, hebu jaribu kutafuta. Ukuje unipatie jibu hapa. Uniandikie hapo kwa comment, ulisikia vipi, ulihisi vipi na yani Yaani inakuwa iko tu na joto ingine. Nikiingiza hivi kuni, hata sijamaliza kichwa mzima lakini nishaanza kusikia. Na mazee ukipata kei kama hiyo, iko na mashavu manono hivyo, kama wewe ni msee wa dakika 2, hiyo siku ni sekunde 3. Umeingiza hivi kama umemwaga. Sababu umeiangalia hivi, joto imeshakujaa, kuni yani umekuwa na tamaa, uko na ile nyege, ukiingiza hivi kichwa tu, hivi tu kichwa, ushamwaga. Jambo la tatu, yani ukitoa hivi kuni, ukitoa kuni hivi, alafu upitishe pitishe pale kwa ile mashavu, mwanamke anasikia utamu, mwanamke anasikia utamu tu, alafu unagonga gonga hivi, ta ta ta, ah. Hey, alafu unachukua kuni unagonga gonga hivi, unagonga gonga juu ya hiyo, yani unagonga gonga kwa hayo mashavu, pa ta ta, mwanamke anasikia tamu. Alafu unapitisha hivi juu, unarudisha chini, unarudisha hivi. Unacheki yale mashavu mwanamke, yani ni kama anauma, eh? Ni kama anauma. Inakuwa iko tu tamu sana. Yani ni kama anauma. Unaingiza hivi, alafu unaingiza kichwa tu unachomoa. Unaingiza hivi kichwa alafu unaanza kusugua sugua. Huwa inakuwa iko tamu. Alafu inakuwa iko tamu zaidi wakati unaipitisha ulimi. Unailamba. Yani ni kama unasikia ni kama unalamba mdomo. Unakuwa inakuwa iko tamu tu sana. Alafu upate ambayo iko na kinembe pia, kinembe kimechomoka nje vizuri, kimenona. Unaweza fikiria kuwa ni kitu kimeungua pale. Inakuwa iko tu tamu sana bana. Unaweka mdomo pale. Inakuwa iko tu tamu. Alafu unapitisha ulimi pale kwa hayo mashavu, inakuwa iko wow. Alafu unachukua kuni unaanza kuirabu, unarabu pale juu, unarabu pale katikati ya hayo mashavu, unarabu. Unacheki mwanamke tu anasikia uraha. Mwanamke anaweza mwaga tu, anaweza mwaga tu ukiwa unamrabu hapo kwa hayo mashavu. Inakuwa iko tu tamu. Tamu tu sana mazee. Alafu kuna jambo lingine, Unaweza sugua kuni tu hapo kwa mashavu. Mwanamke anasikia tu utamu. Unasugua tu hapo hata bila kuingiza. Unasugua tu hapo hivi. Hapo hivi. Hapo hivi anasikia utamu tu sana. Alafu yani ukimpigisha style ingine, kuna ile style ukimchapisha inaitwa bend over, kidogi style. Alafu amepiga style ile mbuzi kagoma kuenda, amelalisha kifua pale kwa bed, alafu kunyuma amekuinulia yote. Yaani ile K inabaki iko nyuma yako yote, mashavu ni yako yote. Mazee ukiingiza ile kuni, yale mashavu yanakuja yanauma. Yanakuja yanauma ile kuni. Mazee unasugulia ile kitu tu pale ndani, unaisugulia pale ndani, alafu unasikia hii mashavu imeuma vizuri kuni. Unajua kuni pale chini ya kuni pale kuna kuwa na ile mshipa. So ile K na yale mashavu wakati yanauma inagusa ile mshipa. Inakuwa iko tamu sana, na kichwa kule ndani inakuja inafura, inafura hivi, alafu inakuja inakuwa inasugua kila kona, inasugua kila kona. Ukisugua kule ndani unaanza kuifanya hivi round round, ukipanda juu unarudi chini, unaenda yani unachapa kimviringo. Mwanadada anasikia utamu. Alafu ukizidisha zaidi unakuja unashika ile kliti yake pale chini. Mwanamke anamwaga, anasikia utamu. Inakuwa tu iko tamu zaidi, tamu tu sana. Maze, don't forget to subscribe na ufinye hiyo notification bell, alafu ndio nikiupload another video tamu kama hii unakuwa notified. See you in my next video.